Well, I hope you had a fantastic weekend. Welcome back. This is the Boyz Arena, your number one home of sports in terms of sports updates, sports highlights, and anything that you need to know in this world of sports. And kama kawaida, tuko hapa kukuletea the remember this is the Premier League Pulse. Kumbuka tuli roll out the season 2 ambapo kwa sasa tuko in episode 5. And today in the studio I'm not alone. Niko hapa na my two co-host will also help us to understand how the matches went over the weekend. Remember the EPL ilikuwa imeenda on the break, but finally iliweza kurejea weekend hii. Na tukianza tu ni allow me to introduce my two guests. Beginning on my right hand side is Ian Kimani, a very big supporter of Chelsea, the world champions as you can see. And tukienda on my other end is Ian Collins Kiplagat, kijana pia ni wa Chelsea and also a very big supporter of Barcelona kule La Liga. Now guys, I hope your weekend imekuwa poa sana. Najua bado mko katika hali ya huzuni. Remember here in Kenya we lost a very big icon ambaye alikuwa also a big supporter of Arsenal and also here in the country was Gor Mahia FC. Sijui weekend yenu ilikuwaje tukianza kwanza.
Oh, okay. Thank you so much, Osano. My weekend was good. Bora Chelsea imeshinda. My weekend is always good. It doesn't matter the situations.
Yes, and well, Collins hapo tukiangalia weekend yako ilikuwa vipi?
Siwezi sema mingi, yeah, tunaomboleza ka Kenyans, but huko nje mambo tu ni shwari.
Yeah, and yes.
Tulishinda home both in England and Spain. I won, so I was so good over the weekend.
Yeah, so and very big condolences here from the Boyz Arena to the entire family, friends, and all the Kenyans all over the world. Now nataka tu tuende straight into the matches. Remember in like 2 weeks Premier League ilikuwa imeenda on a break, but finally iliweza kurejea na the first match iliweza kupigwa pale, ilikuwa an early kick off. And you two being Chelsea fans, nataka mnipe maoni yenu. Tuliweza kuona Chelsea iliweza kuipiga, iliweza kusafiri kule Nottingham Forest na ikaweza kuwachafua vibaya sana 3 goals to nil. Unazungumziaje na this one? I want both of you to give me your thoughts about the game.
Okay, on my side, I think it was a very good game. We struggled in the first half kwa sababu the squad that started, I think our mid had an issue. But after Moises Caicedo came in, tuliona tulicheza tukapiga team 10 men without a coach na tukafutisha coach mwingine kazi. So I think Chelsea is doing what it's supposed to do. It was a very good game. Pedro Neto akafanya kazi yake. We have also seen our captain Reece James doing well. So I think it was a good win, a good game. So yeah, Chelsea was okay.
Umesema Chelsea was okay and it was a very good win for you. And what about you, Collins? Ulionaje that match considering mliweza ku travel na ilikuwa na early kickoff and you know a lot of fans huwa wanasema an early kickoff inakuwa na mikosi, but managed to beat Nottingham Forest and mkafutisha coach kazi immediately. Unasemaje, unazungumziaje ushindi?
First of all, nitaanza na kusema I think this season coaching thing na Ange Postecoglou ni two different things.
Yes.
Nimemkataa kabisa because alianza Tote akapigwa pigwa kidogo akaenda. Ameingia kuna time aliingia before Nottingham, I don't remember, but alipigwa pia huko.
Then
Amekuja Nottingham pia mambo imekuwa ngumu, so I think kucoach na yeye this season imekataa. And niliwatch game, yeah, it was so enjoyable. First half kwanza nilikuwa nasikia like nafaa kuingia kwa uwanja nipige pige mtu wa ngumi juu ya blunder walikuwa wanafanya, but I think second half the subs zilileta impact kwa game. I think tukafunga. First half hatukuwa na chances mingi mingi, but I think second half ndio chances zilianza kucreatiwa na tukafunga. Yeah, but the game was so so good the second half. Kupata red card tu itakuwa ni kama itakuwa ni normal sasa because this is the fourth game ama the fifth game tuko na red card, so I think it is becoming a normal thing to them.
Yes, and I think we'll come back to that. Umesema this is now the fifth time Chelsea inapata red card in their matches, but I think that one will cover up during the tukishamaliza all the matches. Now tukienda on the other game, Ian, Brighton iliweza kuplay against Newcastle na ikawin 2 goals to 1. Unazungumziaje this match considering I think hapa Brighton iliweza kufanya poa sana na ikawin this match. Unasemaje this game?
I think Brighton is a very good side this season and Newcastle hata kama walianza vibaya, I think we are seeing them coming back to the Newcastle we know. Kina Woltemade wanafanya kazi safi sana. I think it was a very good game. Both the teams were needed the points hapa, lakini after the 90 minutes tuliona Brighton waliweza kupiga hawa Newcastle, so it was an added advantage kwa Brighton, so congratulations to them.
Hapo umesema tumemaliza, and then tukienda on the next match hapa tuliona pia Burnley ambayo kumbuka imeweza kurejea in the league na ni kama inaonyesha inajaribu sana hapa, iliweza kupiga Leeds 2 goals to nil. Unasemaje this match, considering hawa wote walikuwa kule Championship na waliweza kupatana for the first time hapa in the Premier League?
I think ilikuwa game enjoyable because hizi ni timu imetoka uko Championship na you always want to watch because hii inakuanga ni timu unajua rivalry yao imetokea Championship, wamekuja kulipa deni wako juu. But I think in football tunasemanga hata ukipanga game, mimi nikikushinda na one goal, mimi ndio nitakuwa nimshinde hiyo game.
Yes.
Haijalishi ulipanga game aje. So I think Leeds kidogo walikuwa wana own possession, lakini at the end of the game Burnley ikaweza kumpiga. So I think it was a good game for them, but I think Burnley kidogo wako na msukosuko kidogo. This game wataonyesha wanajua kucheza, the next game watapigwa bao more than three. So I think they should work on their defense, but the game was good and congratulations to Burnley.
Hapo amesema congratulations na very big congratulations to Burnley. And now the next match, pia nataka munipatie maoni yenu yote kwa sababu ukiangalia this was one of the very interesting matches ambayo tuliweza kuwitness over the weekend. Crystal Palace played against AFC Bournemouth and tuliona magoals ziliweza kufly vibaya sana. Tukaona Mateta hapo hivyo alipiga, I think it was an hat-trick, and then ukiangalia Bournemouth, the match ilienda ina 3-3 a draw. Mnazungumziaje hii match ukiangalia Crystal Palace wamekuwa very good? I think it's one of imekuwa na run poa sana. Unazungumziaje hii mechi tukianza na wewe, Ian?
So according to me, I think ingekuwa tuna ni fans wanavotia teams zenye zitaongoza table pale, I think mi ningevotia Bournemouth and Palace kwa sababu their ball yao ya as in iko tu on point. Kuna timu tu zinabahatikia bahatikia zinapata win ya 1-0, na unajua Premier League ni hata kama ni 1-0, a point is a point.
Yes.
But I think Crystal Palace and Bournemouth have been very good sides, and hii game we all expected this, na tukaona Mateta akapata hat-trick yake pale. Bournemouth vile vile they showed their side of the game. I think these are two teams we need to watch so much this season. So we thank them for the entertaining match they gave us.
Yes. Now Collins, tukirudi kwako, tumeona Crystal Palace iliweza kuenda ina 3-3 draw against AFC Bournemouth, na tukiangalia in their squad, we remember wakati Eberechi Eze aliweza kuleft to Arsenal, I think most of the people waliweza kusema maybe Crystal Palace watakuwa nani, but tumeona bado wanaendelesha their good form. Unaonaje this match ukiangalia?
First of all, speaking of Eberechi Eze, sorry, nadhani ni Crystal Palace tu ndo alikuwa a big player, but tumeona ameenda Arsenal kidogo, bado mambo yake imekuwa ngumu. So I think you are only big when you are in your team. Ukishatoka bana kidogo mambo ina change.
Mambo ina change.
So I think ilikuwa game enjoyable because at first, before half time, I think Bournemouth walikuwa 2-0 ahead. Then after half
Yes. Palace were trailing, yes.
time tunaona imekuja 2-2 kidogo, Palace wako in front 3-2 kidogo, Brentford, Bournemouth inapata bao.
Bournemouth, yes.
So I think ilikuwa so enjoyable game. I think hizi ni timu mbili zimeonyesha season tuko sharp. So ukipatikana mahali mbaya na hizi timu mbili zitakufinya vibaya sana. I think Manchester should be watching how they play ndio at least mwende benchmarking game za Crystal Palace na Bournemouth ndio at least pia nyinyi muimprove, but I'd say congratulations to them both. I think they're playing at their best this season. I think wakiendelea hivi mazee, top 4 kuna mtu ataona.
Hapo umesema wakiendelea hivi ni kumaanisha top 4 itakuwa very tight.
Yeah.
Now the next match, Kimani Wanda, hapa nataka sidhani kama kuna mengi ya kuongelea kwa sababu the biggest team Manchester City played against Everton at the Etihad Stadium na ikaweza kuwin 2 goals to nil. Unazungumziaje hii mechi?
So nitaanza kusema ameita a big team juu it is his favorite team, but to us I think it's not a big team because hamwezi kuwa mna depend on one person to score, because if you
That one we'll talk it later. Yes, I know.
look at Man City this season without Haaland, mungekuwa huko mnapigania relegation battle na Nottingham. So I think it was a very good game, Man City against Everton. They won, so we give them their points and congratulations.
Hapo umesema hapo imekuwa very good to them and hata sisi pia tunasema pia kila team ilikuwa na chance ya kubuy players and yes. Now tukienda to another match, Sunderland played against Wolves. I think hapa Wolves pia naye ni kama hii season itakuwa mbaya sana kwao, waliweza kupigwa 2-0. Unasemaje hii match ya Collins tukiangalia?
Mtu yangu Sunderland bwana, Sunderland ni timu kubwa.
Sunderland sioni hivi hivi. I think this is the only team that has been ilikuwa imetoka relegation na iko top 10. Hata Man U bado. Man U tukiweza fanya hesabu vizuri sahii tutarudisha number 11. So I think Sunderland wamejituma fiti. I think they are playing good. I think kuattack wanajua kuattack, kudefend wanajua kudefend. So I think ilikuwa game tamu kwao. Wolves kidogo na hii season haiwaleti, but tumezoea. Unajua hizi ni zile team season ikianzanga wanakuwa wako mbaya, then as season ikiendelea wanaanza kuimprove.
Yes, wanaamka.
So lakini wasipochunga this season bana, Premier League si mchezo.
Yes.
I think wasipochunga hii season night tutawapata, tutakuwa tunaenda kuwatch game zao Championship huko masaa 5.
Yes, sasa hapa wamesema ni hivyo sasa Sunderland waliweza kuwin that match. Now tukienda to the another match, I think this one was a derby. Hii ilikuwa ni match ambayo ilifunga Saturday. Arsenal traveled to Fulham na wakaweza kuwin 1-0, 1 goal to nil. Unazungumziaje hii mechi kwa sababu tukiangalia kwa sasa Arsenal are the league leaders and wewe being Arsenal being your London brothers kule London, unazungumziaje hii match tukiangalia siku hizi Arsenal ni kama wanataka tu kuwin 1 goals to nil, ni wanataka tu hivyo.
I think it was a very boring derby. Sidhani kuna derby hubo kama hii ya Fulham against Arsenal. Na the reason is because Arsenal is playing more of defensive football. But wanategemea tu ile instance moja itajitoa hivi, wakifunga hiyo moja wanatosheka. Na hii inaweza wa cost because kiangalia timu zikiweza amka na pale mwisho wa season tupate ati teams zinatoshana points. Alafu sasa tuangalie goal difference ita cost Arsenal. So they won ni sawa, but I think Arsenal need to do more kwa sababu wako na squad iko sawa, wako na everything, they deserve to be scoring more goals. Kufunga Fulham 1-0 is not for Arsenal.
Yes, hapa wamesema Arsenal they need to pull up the game, but I think hapa the thing ambayo tulikuwa tunangoja sana in football is only the 3 points regardless of the goals. Now tukienda on Sunday, the first match hapa Ian, tuliona Spurs ilicheza against Aston Villa ya Unai Emery, and I think that was also one of another good match ambayo tuliweza kuenjoy sana kwa sababu tuliangalia kuna bao ilipigwa hapo moja ilikuwa hatari sana. Aston Villa waliweza kufunga pamoja hatari hapo sana. Unazungumziaje this match tukiangalia tu overall?
Overall, I think Aston Villa deserved the points, though they were away. I think Aston Villa ni ile team unaweza dhani ita lose game, but they will show you, they will surprise you.
Yes.
First of all, Tote nadhani wame make signings, but sijaona impact wa signings zao. I think wako na Randal Kolo Muani, huyu ni mchezaji mzuri, sijui mbona bado anakaa bench, sijui what's happening with the coach. Ule Xavi Simons, he signed for Tottenham, kidogo ni kama ameflop.
Yes. Bado yes.
Sasa hatujui mambo ya Tote inaenda aje, but I think Aston Villa deserve the points. Ukiangalia game yao walikuwa wanacheza very beautiful football. It was so so good. I think hiyo 3 points wali deserve kuchukua from Tote. Tote, I think walianza kufunga bao, then walikuwa na ile mentality ya kudefend, but sasa unfortunately ikaenda the other way. Aston Villa kafunga na the way they ran away with 3 points.
Yes, sasa hapo ndio vile kulienda hapo Aston Villa won that game 2-1 against Tottenham Hotspur. Now to the next match, I think this was the biggest game of the weekend. Hapa hivi Liverpool ambayo kumbuka ni the reigning champions played against they said to be the biggest team in the whole world, but I think hiyo ni kama iliweza kuni hapo waliweza ku win this match 2 goals at 1. Na hii nataka mnipatie maoni yenu yote mbili kwa sababu tukiangalia this is now the fourth game Liverpool wameweza kupoteza in a row. Sasa nataka mniambie kwanza your thoughts about the game and also mniambie msimu huu mnaona Liverpool wakiweza ku defend their title ama itakuwa ngumu sana kwa sababu tukiangalia wameweza kupoteza mechi nne mfululizo. Yes, tukianza na wewe Kimani.
So I think it was a good game. Tukipiga predictions, I remember nilisema it's only a good game with words because me expected Liverpool to do better than they did yesterday. Tuliona Slot alicheza na squad kidogo yenye ilianza, and if you look at the goals that Manchester United walipata, ile bao ya kwanza walitumia ile left wing yenye ilikuwa ya right wing yenye ilikuwa left back wa Liverpool ni Kerkez, and I think that game hakuwa, according to me hakuwa, he was not giving his best, and I think Manchester United took advantage of that na wakapata hizo mabao zao.
Yes.
Vijana wameteseka sana wa Manchester United, so winning two games in a row, I think it's something good. So tutangoja tuone Brighton watafanya aje, alafu tuwa judge from there, but Liverpool Wameanza kutupea mshtuko, tunaona ni kama ndovu watabeba ligi hii season, but bado Slot anasema ni mapema, so we'll wait and see what will happen.
So Collins Kimani anasema Liverpool ni kama wameweza kudisappoint na ni kama wataachia wana Arsenal wanaweza kubeba ligi msimu huu. Na mimi nataka tuangalie sasa on the side of Manchester United. Though this si main, but nataka tu niambie, tuliona kuna this one fan ambaye alisema atawacha nywele zake until Manchester United win 5 games in a row. Ukiona tukiangalia kwa sasa Manchester United imeweza kuwin 2 games in a row. Unaona this fan atanyoa nywele ama unaona bado ni kama bado?
Mtu yangu hapa kuwekea Manchester win five games hiyo ni kama kucheza na maisha yako. So I think ni ngumu, yeah, games za Man U sometimes zihukuwa ngumu, sometimes zihukuwa surprising. But I think kidogo Manchester, I think they should learn to play with a stable formation. I think ile formation yao kidogo ilikuwa wasiwasi because ukiangalia ile sub ililetwa ya Doku, I think aliletwa na Liverpool wakafunga. So I think kidogo wanafaa kubalance the formation na pia team yao. I think hiyo team I think ilikuwa na about four creative playmakers. Bruno, Mbeumo, Cunha na Mount wote walicheza. So I think you have four creative playmakers playing one game. So kila mtu ataka ku create his own or a chance ndio at least bao ifungwe.
Yes.
So I think kidogo Man U should look at that. Amorim should look at that. But ni playstyle yake, unajua tunaweza mjudge na yeye anajua anafanya nini. But I think Liverpool kidogo this season kidogo ai top 4 hata top 4 asipochunga itakuwa ngumu. Venye kunaenda top 4 asipochunga inakuwa ngumu because I think ile signings wamemake ni big signings, but kidogo kwa game ni small because Isak alikuwa Newcastle, alikuwa na shine, akakuja hapa kidogo akakuwa mzembe. There's Milos Kerkez akiwa Bournemouth last season he was on fire, sahii kidogo amepotea potea, so kidogo mambo ni ngumu na Premier League usipochunga point moja inaenda unapata uko number 7, so they should look at that. But Manchester winning five games in a row, ule jamaa tu amesema atanyoa Man U ikishinda game tano. Ndugu yangu, ni kama nywele zako utakuwa unazibeba ukijifunga nazo kwa shingo.
So amesema hapo Liverpool ni kama the signings ambayo walimake, na hapo tunangoja tuone kwa sababu tukiangalia this is the first season ambayo Arne Slot ameweza kuanza, na sasa tunaweza tukasema sasa this is his squad, kwa sababu ile yenye alikuja akabeba nayo league ilikuwa ni ya Klopp.
Ilikuwa ya Klopp, Klopp kidogo alikuwa fundi ya kivyake.
So hapo na yes, so hapo tunangoja tuone vile kutaenda. Now to the last match, I think hapa hivi Brentford played against West Ham. Ilikuwa that one, they played against West Ham but they were away na waliwin 2 goals to nil yesterday. Unazungumziaje this match?
I think we should give Brentford their flowers kwa sababu sahii wanacheza without their main men last season akina Mbeumo na Wissa. So I think Brentford wanafanya kazi safi. Thiago Igor tumeona ameweza kustep in na amevaa zile viatu za Mbeumo and is doing such a quite job. Tuliona akipiga Manchester United jana, tena tuliona amefunga. So I think it's good work Brentford wanafanya and I wish them all the best.
Yes, so I think hapo tumefika to the end, but before we finish I think we have tuko hapa, niko hapa na nini mbili nataka tuangalie. First of all nataka tuangalie the table kwa sababu tukiangalia kwa sasa Arsenal are leading the table I think with 3 points ahead. I think wako 19 points, then the second team is 16, then 15, 15, 14. So mnazungumziaje, is it still early ama tunaweza tukasema ligi ni kama inaenda, kwa sababu ukiangalia Arsenal ni kama msimu huu pia wameamua ni yao, kwa sababu tukiangalia wameweza kuongeza their squad depth and everything. Unazungumziaje, is it still early ama bado tungoje kwanza ndovu atashuka?
I think this is one of the most enjoyable seasons we will ever have in the Premier League. So from my side, nitasema bado ni mapema because ukiangalia hiyo range ya 3 points or so, it's not a big range. Hiyo ni kusema Arsenal wakipiga next game na Man City washinde, hiyo ni kusema wako same points and the suit continues. So bado ni mapema. Game week 8, I think it's still early. Na team hii season zinajituma, Chelsea is there, Man City is there, Arsenal is playing their ball. Ningesema Manchester United lakini wacha tutulie kwanza tungoje the next game tuone itakuwaje.
Yes, so and you Collins hapa hivi amesema bado ni mapema sana kuanza kusema ndovu ni kama atatoka na ataponyoka na ligi msimu huu. Wewe unaonaje tukiangalia, kwa sababu Arsenal I think wameweza kupoteza only one game na yes.
Arsenal tu nitakwambia for free, Arsenal is Arsenal. Kuna season hadi waliongoza mpaka the last day of the season na bado kikombe ikaenda na walilia tu.
So I think bado ni mapema kusema Arsenal itashinda ligi. What I think, Arsenal ikiweza shinda tu sahii by a range of 15 points, ikimaliza first season, first leg na a gap of 15 points, yeye na namba 2 anashindania 15 points, I think season itakuwa yake automatically.
Yes. First leg, yes.
But for now bana, Arteta mwenye anafunga bao moja anaenda kudefend ni ngumu, ni ngumu. Pia niliona City iko na hiyo mazoea, iko na tabia kama hiyo, inafunga bao moja inaenda kudefend. I think that hiyo kitu ni risky sana because huwezi jua, you know, football turns, table turns. Dakika 5 unashangaa bao mbili iliingia, unashangaa how niliacha game ikiwa 1-0. So I think it is still early to say Arsenal will win the league. Yeah, top 4 ni ngumu, but Arsenal kidogo wachunge sana because sahi team ni sharp sharp. Bournemouth, sorry, na Crystal Palace, they are playing so so beautiful football. Na just to say, Arsenal ikipatana na Bournemouth ama Crystal Palace, you will see the real game now.
Palace.
Tutajua ukweli kama Arsenal iko ready kushinda ligi ama bado.
Kama wako ama yes. Ama bado.
But for now hatuwezi sema watashinda ligi because of their 3 points ahead, itakuwa ni ngumu kidogo.
So both of them wamesema bado ni mapema sana considering we have 30 more game weeks to go. And nataka before tumalizie pia niliona kuna watu wana complain sana, wanasema ni kama in that race ya Golden Boot ni kama wanataka au other goal scorers waundie their silver boot, kwa sababu ni kama Erling Haaland ni kama ameamua this season pia ni kama anaenda kwenda. Mnazungumziaje pia? Is that hapo pia bado ni mapema sana ama tupatie tu jamaa hii kitu na tuende other businesses?
I think si ni mapema sana kwa sababu hii ni football. Semenyo tunaona ako na 6 goals na si kusema ati hawezi funga 5 goals in one match. We have seen Palmer score 4 goals in one match.
Yes.
So hiyo gap, hii si points, ni mabao, and things happen in football.
Yes.
So bado ni mapema. Haaland is doing quite a good job. Anafunga, sikatai, ako sawa. That's what everybody wants from their striker. But kusema golden boot ni yake saa hii, bado.
Hauoni kwa sababu ukiangalia kwa 11 goals and mwanamfuata nimeona ako 6. So ni kumaanisha ni like 5 goals hapa anamshindia. But hapo iko sawa. So and tukienda kwako Collins, unaona aje? Bado ni mapema sana ama unasema aje?
Hapana bana, Haaland bana, Haaland tumemzoea pia last season alianza hivyo, alianza kutupeleka mbio mbio, anafunga hat-trick mara mbili, mnashangaa kwani huyu jamaa ameamua hii season. But I think kidogo akiendelea hivi, you know, football ni football tu, tutakuja mahali tukuvunje, uvunjike, uende ukae bench 3 months ukose kufunga bao.
Yes.
Sisi wengine tuendelee kucheza, tukifunga tutakushinda. So I think kidogo tusiseme sahii atashinda Golden Boot, tungoje mpaka match week 30 34 hapo ndo tuseme sasa Golden Boot ni yake. But for now, so, by the way, Zian has said Palmer scored 4 goals in one game. So Semenyo ni mtu tumeona this season ako very very clinical.
Yeah, ako, yes.
So anaweza fanya anything because sahi I think is the most I think yeye ndio player yeah.
One of the prolific strikers we have in the Premier League right now.
So maybe tusiseme Haaland amechukua hii kitu na hatujui what will happen pale mbele, anaweza umia kidogo aende injury for 2 or 3 months, hatuwezi jua. So kidogo bado mapema kusema Haaland atachukua Golden Boot.
So hapo tutakubaliana na nyinyi kwa sababu bado mechi ni mingi sana tunasubiria, and injuries do happen. Tunakumbuka last season pia ilikuwa hivi na injuries zikatokea. So I think with that, guys, I want to just thank you for your time and everything, and I think imekuwa poa sana. Remember, this is the Premier League Pulse season 2 na tuko hapa ni episode 5. Na kumbuka kama umeweza kumiss zile zingine unaweza ukafuatilia. For example, if you are a new viewer ama new subscriber, unaweza kufuatilia the previous ones na uone jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya. So with that, I think we have come to the end of our this episode today. Remember, tutakuwa papa hapa kukuletea also our prediction ya the game week 9. Kumbuka mechi bado zinakuja mingi sana na tutakuwa papa hapa kukupasha jinsi ambavyo matukio zitakuwa zinatokea na kufanyika. So with that, I just want to wish you a very fantastic week ahead and blessings to you. Adios.